Mwanafunzi wa chuo cha utumishi Kange jijini Tanga anadaiwa kumuua mwanafunzi mwenzake kwa kumchoma kisu baada ya kumkuta kwenye chumba cha rafiki yake wa kike. Kamanda wa polisi mkoa wa Tanga, kamishna msaidizi Blasius Chatanda alithibitisha jana kwa njia ya simu kutokea kwa tukio hilo na kueleza kuwa palitokea ugomvi baina ya wanafunzi wa kiume. Ugomvi huo ulizuka juzi baada ya kukutana kwenye chumba cha msichana huyo, huku kila mmoja akiona kuwa ana haki ya kummiliki msichana huyo. Kwa mujibu wa Kamanda Chatanda, alifariki dunia katika tukio hilo ni Hussein Daudi ambaye anadaiwa kuchomwa kisu na Waziri Ramadhani. Alifafanua kuwa Daudi alikutwa ndani ya chumba cha binti huyo. Nukuu, huyu Hussein Daudi aliuawa kwa kuchomwa kisu na mtu anayedaiwa kuwa ni Waziri Ramadhani kwa sababu ya wivu wa kimapenzi. Walikutana kwenye chumba cha binti huyu, ndipo walipogombana wakidhani kuwa kila mmoja ana haki ya kumiliki. Sasa katika ugomvi huo, wakiwa chumbani kwa msichana huyo, Waziri Ramadhani alichukua kisu na kumchoma Daudi na kusababisha kifo papo hapo. Aidha, Kamanda Chatanda alisema tukio hilo haliwezi kufananishwa na tukio la fumanizi na kwamba vijana wote wawili wamekatisha ndoto zao. Kutokana na tukio hilo, Kamanda Chatanda aliwataka wanafunzi kuzingatia masomo kwa kuwa hicho ndicho kilichowapeleka hapo. Kamanda huyo alisema wanamshikilia binti huyo huku mtuhumiwa akidaiwa kukimbia. Mtazamaji, endelea kusubscribe, kucomment na kulike page zetu zote. Mimi naitwa Mr. Updates wa Jamvi Online TV.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.